Bana, siku hizi Instagram ndio imekuwa platform ambayo watu wanaitumia sana kutema nyongo zao. Yani ukimtibua mtu mtaani tu, kinachofuata yeye atakuandikia bonge la barua kupitia kwenye mtandao huo wa kijamii wa Instagram. Ndio mtandao pendwa sana kwa sasa nchini Tanzania. Kama ambavyo wengine hufanya, naye amefanya hivyo hivyo. Si mwingine bali ni baby mama wa Aslay anayefahamika kwa jina la Tessy Chocolate, ambaye yeye ameweza kutumia ukurasa wa Instagram kuweza kutema nyongo baada ya maneno maneno kuanza kuzuka sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo leo ameamua kuandika bonge moja la barua kwa watu wote ambao wanadhani labda wao wamechangia yeye kufika mjini, yani kupata mafanikio ambayo yuko nayo sasa pamoja na jina ambalo yuko nalo. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya, subscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Bana, kwenye E-Trending, as I told you kwamba na story ambayo inamhusu Tessy Chocolate ambaye yeye ameweza kutema nyongo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika barua ndefu sana yenye lengo la kuwataka kukata vidomodomo vya watu ambao wamekuwa wakifuatilia au wakidhani kwamba wao wamechangia kwa namna moja ama nyingine yeye kufika mjini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tessy ameandika ujumbe huu hapa. Jamani, let me make one thing clear. Sijapewa jina na mtu yoyote ambaye nimekutana naye tu mjini. Tena mnikome. Namshukuru Mungu wangu kwa hapa nilipo, and shout out to my baby daddy, ndo kafanya leo mnijue. Nyinyi wapumbavu tumekutana tu mjini, sitaki mazoea ya kijinga, sitaki. Mtu akikaa kimya mnamuona mpumbavu, sitaki tena, mnikome. Maona bonge moja la picha ambalo ameliweka akiwa ameangalia zake pembeni, amekaa chini na akaambatanisha na ujumbe huu hapa ambao Tessy inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu kinamchosha. Yaani kuna watu ni kama vile wanatamba kwamba wao ndio wamechangia yeye kufika mjini, kuwa na jina ambalo yuko nalo sasa hivi. Na kwa mujibu wa Tessy anasema kwamba si kweli, hawa watu ambao wanadhani wao wamemfikisha mjini sio kweli, ila baby daddy wake Aslay ndiye ambaye amechangia leo mpaka watu tunamfahamu na sio mwingine yoyote. Na amesema kwamba kwa namna ambavyo yeye anakuwa siku zote kukaa kimya, basi wanamuona kama vile ni mpumbavu, na ameamua leo kusema ukweli kwamba hataki mazoea, wamkome wale wote ambao wamekuwa wakizungumza maneno huku na kule kwamba wao ndio wamefanikisha leo kuwepo hapo alipo. Na maneno haya ya Tessy yanatajwa kama vile ni dongo kwenda kwa rafiki yake ambaye alikuwa na ball sana kipindi cha nyuma, si mwingine bali ni Irene Uwoya, ambaye siku ya jana alikuwa na pati yake pale, lakini Tessy hakutokea kabisa. Na inatajwa kwamba wawili hawa kwa sasa hawaelewani kabisa. Kuna tofauti mkubwa ambao upo kwa sasa, na kikubwa ambacho watu wanadai wanazengo, lakini halina ushahidi hili, ni kwamba wawili hawa bana wameweza kuporana shemeji, umeelewa? So issue nzima ya Tessy na Irene Uwoya inapelekea watu kuhisi kwamba ujumbe huu ni dedication moja kwa moja kwenda kwa Irene Uwoya. Labda pengine Irene amekuwa akisema kwamba amechangia kumweka Tessy mjini, kwa sababu tunafahamu kwamba Irene Uwoya ni star kutoka ni star muda mrefu sana, na ukaribu wake na Tessy pia ulifanya Tessy kuzidi kuzungumziwa zaidi, kwa sababu alikuwa karibu, wanabao pamoja nini kwenye sehemu za starehe utawakuta pamoja, kwenye party mbalimbali utawakuta pamoja, lakini kwa sasa hawako pamoja. So pengine Irene Uwoya anasema labda amechangia kumfikisha Tessy pale, so Tessy ameamua kujibu kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Me, I'm not sure, sijasema kwamba ya ujumbe huu wa Tessy ni kwa ajili ya Irene Uwoya, ila nahisi kutokana na kile ambacho kinazungumziwa, lakini pia wananzengo wa kwenye mitandao ya kijamii wa Instagram na wanahisi hivyo kwamba ujumbe huu ni dedication kwa Irene Uwoya. Umeona? So huo ndio ujumbe ambao ameandika Tessy kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tessy siku hizi bana amekuwa mpole sana kiasi cha kwamba watu wanahisi labda upole wake unatokana na majanga ambayo aliyapata ya kuvunjiwa ofisi yake na mtu ambaye anatajwa kwamba ni mke wa mmoja kati ya watu ambao wanatoka nao Tessy Chocolate. Hatuna uhakika juu ya hili pia, lakini maneno tu ambayo pia amekuwa yakisemekana sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram. Lakini pia kwenye e-trending ya Rick Media leo, nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz ameendeleza ubabe wake kupitia mtandao wa YouTube. YouTube ni platform ambayo inatumika sana na wasanii kwa sasa duniani. Inatumika kusambaza videos pamoja na audios za wasanii. So Diamond Platnumz leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2020, Diamond Platnumz Ameweza kutimiza jumla ya subscribers zaidi ya milioni 4 kupitia kwenye mtandao huo wa YouTube, na kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz kuendeleza kushika usukani wa kuwa msanii ambaye ana subscribers wengi zaidi kwenye platform hiyo ya kusambaza muziki duniani kwa nchi za Afrika Mashariki, sema ni nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Diamond Platnumz ndiye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi wakiwa ni milioni 4 leo amefika, ikiwa ni Agasti 21, 2020. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz, ukiachilia mbali swala zima la kuongoza kwenye subscribers, Diamond Platnumz ndiye moja kati ya wasanii ambao wana viewers wengi zaidi kwenye platform hiyo ya YouTube kwa barani Afrika. Na Diamond Platnumz miezi kadhaa iliyopita, kama miwili hivi bila kukosea, ametimiza jumla ya watazamaji bilioni 1, au sio? Bilioni 1 ni idadi kubwa sana ya watazamaji ambao wametazama kwa ujumla kwenye YouTube channel yake. So mpaka sasa hivi tunaamini kabisa Diamond Platnumz anaitafuta bilioni 2 kwa sababu ameshaachia kazi hapa katikati na kazi zake pia zingine zinazidi kutembea tu kwenye platform hiyo ya YouTube. So hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nayo leo kupitia E-Trending ya Rick Media. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nimekusanua hayo machache tu kupitia E-Trending ya Rick Media. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, na umekuwa mwanafamilia bora kabisa. Na wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili uwe mwanafamilia wa Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, unaweza kunicheki pia kupitia akaunti yangu ya Instagram, napatikana kama Ricky_TZ. Tupige mastori zaidi.
Habari zenu, kwa majina naitwa Edaliso Michael, ni CRO kutoka Tecno. Mbele yenu nimekuja kuintroducea Vimba Season ambayo ni promotion huwa tunakuwa nayo almost kila mwaka, na mwaka huu tuna simu mpya tumetoa aina mbili ambayo ni Spark 5 na Camon 15. Mbele yenu nimeishikilia hii Spark 5. Hii ni simu ambayo ni janja, kwanza kwa muonekano inaonekana vizuri na pia inakuwa na betri kubwa kwa wale ambao mnapenda kutumia simu muda mwingi. Ukiachana hapo, tuna simu yetu hii inaitwa ni Camon 15. Kwa wale wanaopenda selfie kama mimi, hizi simu ndo zitawafaa zaidi. Simu hii inapiga kamera ambayo iko clear na storage yake ni kubwa. Ina storage ya GB 64 na RAM yake pia inakuwa ni ya 4 GB. Ukiachana na hii Camon 15, kuna kubwa yake inaitwa kubwa lao. Hii ni kubwa zaidi kwenye kamera. Najua wengi mnasikia pop-up camera lakini pia hamuijui. Katika Tecno tuna kitu kinaitwa pop-up camera. Hapa nikiturn kamera mbele, kama mimi ninavyopenda picha, naweza nikapiga picha ambayo iko kali na ni nzuri kabisa. Ukiachana na hizo, ili kuingia katika promotion yetu hii kubwa ya Vimba Season, unachotakiwa kufanya ni kufika katika maduka yetu ya Tecno, ambapo ukinunua simu yako unaweza pia ukajishindia zawadi ya papo kwa papo. Hii ni sample ya zawadi ambayo tuliokuwa nayo. Hii ni gift box ambayo ndani yake kuna vitu mbalimbali tumeviweka humu ndani. Ukifungua unaweza ukafurahi mwenyewe. Ukiachana na hiyo, utakapoingia katika duka lolote la Tecno ambalo litakuwa na promotion ya hii Vimba, ukinunua simu yako ya aina ya Camon ama aina ya Spark 5, unajishindia zawadi ya papo kwa papo, na pia unaingia katika draw yetu kali ambayo unaweza kujishindia gari mpya kabisa. Karibuni Tecno, Tecno Vimba Season, kamata simu kali, gari kali.